Walaqad wassalna lahumul qawla, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameunganishwa. Limadha yameunganishwa? La'allahum yatadhakkarun. Wewe ukija ukisoma Qur'ani katikati, pahali ambapo ukiangalia nyuma maana imekatika, mbele maana imekatika. Kuna tambii hapo muhimu ya baadhi al-ikhwa kwa upande wa kuswalisha kwa baadhi ya maimam kama maghrib au isha au fajr. Haya ni masala muhimu, tunataja masala ya tamam al-maana, ya ukamilifu wa maana. Hata wakati mwingine anasimama pahali ambapo siko, amesimama pahali ambapo siko kabisa, kuna kitu ambacho kinasubiriwa pale mbele, labda ameanza katika aya ambayo ndani yake kuna idha shartiya, kisha amesoma fi'lu shart, imebakia jazau shart, akarukuu kabla hajasoma jazau shart. Katika baadhi ya mulahadhat inayotokea katika misikiti au baadhi al-aimma, kwa baadhi ya maimam hawatizami janib hii ya upande wakati wa kuswalisha. Imam la yurai maani al-Quran, haichungi maana ya Quran. Kwa hivyo unaweza kuswali katika sala ya magharibi, imam anaswalisha raka ya kwanza baada ya wala dhalin amin, alafu akwambia muttakiina ala sururin mawduna, na mifano mingi sana. Kwa hivyo yabtadiu al-Quran fi wasat al-maana, kati kati ya maana, hujui kule nyuma kuna nini, anaanza pale katikati. Sasa ukisema muttakiina wametegemea ala sururin mawduna, wametegemea juu ya vitanda vizuri vizuri maridadi. Kina nani hao waliotegemea? Maana yake iko nyuma ameiwacha. Hao wanaozungumzwa hapo mbele waliotajwa kuanzia huko nyuma, hizo aya za nyuma zote akazikata, akaanza hapo katikati. Na hii inatokea sana sana inda baadhi al-aimma, kwa baadhi ya maimam ayuha al-ikhwa. Kwa hivyo hii ni mulahadha kubwa, wale ambao wanaofanya kazi hii ya kuswalisha wawe na uangalifu mkubwa unaposwalisha. Maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya bidii usiikate katikati.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.